Hela. Mimi naumwa tena, naumwa sana. Kaa vizuri na mkae vizuri na kaka yako, hiyo mnapanga.
Unajua mama, utapona tu, usiwaze mama.
Hapana.
Utapona tu mama.
Nishaona hali yangu sio poa.
Ama usiseme hivi, utapona tu.
Vipi?
Kaka, mama anajisikia vibaya. Fanya kitu basi kwa ajili yake kaka.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Kaka, umeona hali yake mama bado mbaya. Tujitahidi kaka. Mama naumia. Tujitahidi.
Chukua. Usijali mdogo wangu. Mama atapona. Sawa mdogo wangu. Kikubwa tumuombe Mungu. Mimi kwa safari kidogo hapo. Jamangu anatoka utafutaji. Utarudi baadaye. Sawa. Wewe muangalie mama tu makini sana.
Umesema tu tumuombe Mungu kaka. Mpaka muda gani? Na hali yake mama unaiona hivi kaka. Tufanye kitu ndugu yangu. Wewe unaona hali ya mama ilivyo. Tumsaidie mama basi kaka.
Chukua. Mimi kama mkubwa, nachokiongea unielewe. Cha muhimu ni kumwangalia mama. Majukumu yote niachie mimi. Mama atapona. Mwenyezi Mungu ndio wa muhimu. Sawa ndugu wangu. Angalia mama kwa makini. Mimi niende kwenye mizunguko yangu hapa.
Sawa kaka. Ninakuombea kuna kwenda upate.
Mimi naitwa Mzee Mawiko. Mimi ni mganga wa kienyeji. Nimekuja hapa, nahitaji nguvu mkuu. Maana sifa ya kitambaa cheusi nimezisikia sana huko mitaani.
Sawa kijana wangu Waiko, karibu sana. Kama ulisikia, nahisi leo umekuja kujionea. Masharti ya hicho chama cha kitambaa cheusi ni masharti makubwa ya kutoa kafara. Kazi yako itafahamika sehemu mbalimbali na wengi watakukimbilia wewe, si watoto, si watu wazima, si wanawake, si wanaume. Sasa kafara yenyewe utatoa wakati anapotokea mtu wa kuhitaji nguvu za mali kwako. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu, nimeyakubali masharti yote mkuu.
Safi sana kijana wangu, kumbe wewe ni jasiri. Tulikuwa nahitaji watu shupavu wenye ujasiri kama wewe. Sasa basi, nazokupatia nguvu hazipaswi mtu mwingine kujua kama hayupo kwenye chama cha kitambaa cheusi. Sawa? Haina shida. Sasa kaa tayari kwa kupokea nguvu.
Sawa mkuu.
Sasa kijana wangu, umeshakuwa mtu mkubwa na una nguvu. Ninachoomba kafanye kazi.
Sawa mkuu. Mkuu, nashukuru sana kwa kunipa hizi nguvu. Najua nitaenda kukitendea haki chama hiki cha kitambaa cheusi. Tena na kuahidi kitakuwa chama kikubwa sana hapa ulimwenguni kwa kupitia mimi.
Sawa kijana, unaweza ukaenda.
Vipi za siku?
Na siku salama, sijui wewe.
Mimi niko fresh.
Nashukuru bwana. Ndugu yangu unanawiri tu. Sisi ndugu zako bado hali sio nzuri. Sijui lini tutakuja tuwe safi kama wewe. Sijui kama tutafikia kweli kiwango hiko. Siri ya mafanikio yako ya kupendeza namna hii bwana Mr. Paul.
Unaweza ukaamua kuishi maisha ya umaskini au ukaamua kuishi maisha ya kitajiri. Ila watu mara nyingi hawajagundua hilo.
Ndio.
Kwa hiyo maisha ambayo ulionao pengine unaweza kuwa umeyachagua mwenyewe kuishi kwa maskini. Vitu hivi vinawezekana. Unaweza ukaamua kwamba mimi bwana umaskini basi.
Mwinga.
Mabe.
Mambo.
Poa.
Naona anaendelea kupendeza mwenyewe.
Napendeza kama hivyo, mume wangu ndo ana nijali.
Sasa sema nini Mwinga? Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kama utojali.
Una maongezi na mimi?
Ndio Mwinga.
Yapi haya?
Unajua Mwinga, muda mrefu sana nilikuwa nasubiria hii nafasi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisikize hata kwa muda mchache tu. Unajua Mwinga, katika pitapita zangu sijaona mwanamke mzuri hapa kijijini. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba mimi niwe na wewe. Nimekupenda katika ndani ya moyo wangu. Nipe nafasi hata kidogo tu ya kuwa nawe. Nakuhitaji Mwinga.
Hivi wewe hujui kama hivi mimi ni mke wa mtu kwenye hiki kijiji? Eh?
Alifahamu hilo Mwinga. Labda nikwambie kitu kimoja. Chuma uliona kutu, mtu uliona mtu.
Basi. Na kweli ukawa kwenye hali ya pesa. Kikubwa ni pesa. Kwa mimi bwana, maisha yako kwa kweli ya maskini kidogo, niliamua niachane nayo. Nilichagua njia ambayo najua kwa kwamba hapa lazima niishi maisha ambayo kidogo nitaonekana.
Njia gani hiyo Mr. Paul? Tuelekezane na sisi tunapenda kwa kweli ahadi kama hiyo ya kwako. Tuelekezane Mr. Paul. Maisha tunayapenda hayo. Unakuwa kwenye hali kama ile rafiki yangu na ndara, maisha ni vitu vizuri namna hiyo kweli. Alafu naongea shehe wangu unanicheka kweli Mr. Paul kweli?
Unajua bwana, ndio maana kama nilivyokuambia awali, unaweza ukaamua kupenda kwamba uwe maskini au uwe tajiri. Unaona? Ila kama wewe maisha yako unaona kwamba kwa sababu umechoka umaskini, hamna shida, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Kuna kitu ambacho nataka nikueleze.
Ndio.
Unataka kumiliki pesa?
Ndio.
Kabisa.
Yaani sana Mr. Paul, niko tayari kwa lolote, niambie popote twende tuyapate maisha mazuri kama uliokuwa nayo. Napenda sana, nimechoka maisha haya Mr. Paul. Sijapenda haya maisha niliyokuwa nayo. Niambie, niko tayari.
Unajua bwana Monkali, kitu ambacho nataka nikuelekeze kwa sasa.
Naam. Ndio.
Kama kweli umechoka na hii hali, nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu muone mganga Maiko. Yaani kuanzia leo tunapozungumza, kama tungekuwa tumeonana asubuhi kabisa.
Ndio.
Kuanzia leo mimi nafikiri umaskini ungekuwa bye bye.
Kweli Mr. Paul?
Wala hata usijali.
Najua wewe sawa mke wa mtu, lakini ndio nimekupenda hivyo mwenzio. Nipe nafasi ya kuwa na wewe. Utajutia maamuzi yako wewe kunipa nafasi mimi. Nakupenda Mwinga. Tena kuhitaji katika maisha yangu. Nafahamu wewe kweli mke wa mtu, lakini mimi ndio ni full love kwako mama. Nakuhitaji kweli. Eh? Nielewe hata kidogo tu.
Nipe nafasi hata kidogo tu, utajutia.
Sikiliza. Mimi siwezi kuwa na wanaume wawili. Mimi nampenda sana mume wangu. Hivi ulishawahi kuona mwanamke anaweza kumiliki wanaume wawili? Mimi naweza kukaa na Matala?
Mama, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ipo hivi, hata gari yenyewe iwe ina spare. Niweke kama spare kwa mume wako mamangu. Anavyokutingwa yeye, mimi nakuwa msaada wako. Nakupenda Mwinga mwenzio. Kwa unanifanyia hivyo?
Hapana Deo, haitawezekana. Nampenda sana mume wangu tena. Sitaki wewe unanifuatilia.
Mwinga mama, acha roho ngumu basi. Mwenzio unateseka juu yako. Kwa unataka kunielewa? Nakupenda kweli mimi. Au nifanye kitu gani uamini kama nakuhitaji wewe? Nini nifanye? Niambie. Nifanye nini kwako?
Sasa zidi kunifuatilia, kinachokukuta naenda kumwambia mume wangu, na mume wangu si unajua kama hivyo ndo mganga.
Ehe, kwenye uganga hapo ndio kuna shida. Kitu sio kijua sasa. Mume wako anatoa kafara za watu.
Mume wangu mimi, wewe habari hizo umezisikia wapi? Ila hili swala halitawezekana.
Sikiliza nikwambie. Mtaani kote hapa wanajua kama mume wako wewe anatoa kafara za watu. Sio siri. Kama unajua siri ni wewe tu anakuficha mume wako. Maana mume wako atakutoa kafara na wewe. Kuwa makini.
Siri ya mafanikio yako ya kupendeza namna hii bwana Mr. Paul.
Unaweza ukaamua kuishi maisha ya umaskini au ukaamua kuishi maisha ya kitajiri. Unataka kumiliki pesa?
Ndio.
Kabisa.
Yaani sana Mr. Paul, niko tayari kwa lolote, niambie popote twende tuyapate maisha mazuri kama uliokuwa nawe. Napenda sana, nimechoka maisha haya Mr. Paul.
Hebu muone mganga Maiko. Yaani kuanzia leo tunapozungumza, kama tungekuwa tumeonana asubuhi kabisa. Ndio. Kuanzia leo mimi nafikiri umaskini ungekuwa bye bye.
Ni shida kubwa mzee. Wewe ndio unayemaliza shida yangu mzee. Mzee, haya maisha nilionayo sijaridhika nayo mzee. Nataka niwe na maisha mazuri kama wenzangu. Wanamiliki magari, majumba mazuri. Mzee, umri umefika na mimi nakupata pesa, lakini nashangaa kila napohangaika mzee, pesa ninayopata haitoshi kukidhi mahitaji yangu. Haya maisha gani mzee Maiko? Mzee Maiko, naomba unisaidie mimi maisha nimechoka mzee Maiko. Kama kijana wako naomba unisaidie mzee Maiko.
Jana.
Ndio mzee.
Wewe unataka utajiri?
Ndio mzee.
Una moyo?
Moyo nao mzee. Uko vizuri.
Una ujasiri?
Ninao mzee.
Kaa kijana.
Hivi ya maisha taishi hivi mpaka lini mimi? Maana naiona kabisa dalili ya kwenda kuwa mgumba, kwa sababu ukizingatia umri wangu umeenda sana, lakini sitokata tamaa, taendelea kupambana, maana Haiwezekani nibebe mimba inafika hadi miezi 5, mimba inatoka eh? Mimba zaidi ya 3. Kwa nini? Kwa nini mimi eh? Marafiki zangu ambao nilosoma nao wengine ni watoto wadogo sana ambao ni mwazidi kiumri, nao wana watoto, lakini mimi sina hata mtoto mmoja eh? Kwa nini nayapitia yote? Mwenyezi Mungu, ina maana unioni eh? Ina maana uoni ninavyoteseka kwenye ndoa? Uliniletea mume ukanipatia, ukanijalia furaha ya ndoa, ukasababisha nifunge ndoa. Sasa kwa nini usababishi mimi nipate mtoto? Ina maana huyu mwanaume kwangu hana maana. Yaani tunaishi ndani kama mtu na ndugu yake, maana hatuna zao tuliozalisha tukiwa kama wanandoa.
Nisikize kwa makini.
Ndio mzee.
Sharti langu ni ukikosea,
Ndio mzee.
narudia tena,
Ndio.
ukikosea sitakuwa na mstari ya mtume. Sawa kijana?
Ndio mzee.
Kijana, nyumbani na mifugo?
Mzee.
Naam kijana.
Hapa nyumbani mimi nina kuku.
Kuku hao kuna temba au jogoo?
Temba, jogoo na.
Sawa sawa. Hapa kwenye temba.
Ndio mzee.
Hapa ndio kwenye utajiri wako.
Sawa mzee.
Sawa.
Sawa sawa mzee.
Huyo temba ndo anayetakiwa.
Sawa mzee.
Sawa kijana.
Sawa sawa.
Kijana.
Ndio mzee.
Nakupa dawa.
Sawa mzee. Sawa mzee.
Sawa kijana.
Sawa mzee.
Ila sawa. Leo mume wangu Paulo nitamweleza. Tujaribu basi hata kwenda kwa mganga. Na imani atatusaidia. Maana kuishi hivi haitusaidia kitu.
Toto mke wangu. Mke wangu. Vipi? Upo sawa kweli?
Siko sawa mume wangu.
Ehe. Niambie mke wangu, umesema huko sawa. Kuna tatizo gani? Niambie, usiogope. Shida ni nini mama? Tototo, mimi ndo mmeo. Unaposhindwa kunieleza shida zako, nani ambaye utamweleza sasa? Nieleze mke wangu. Shida ni nini mama? Mimi nipo kwa ajili yako. Hakuna tatizo lolote ambalo unaweza kukusumbua. Sema mama, ili upe moyo amani, moyo wangu, kwa sababu unapokaa kimya hivi unanipa wasiwasi mama. Hebu nieleze mama, funguka mke wangu.
Mume wangu.
Naam.
Nilichokusema ni yale yale ya kila siku mume wangu.
Yapi hayo mama?